A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan ila akhir alaya. Sadaqa Allahu alazim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, bado tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sawa tukiwa na mwezi 10. Wapo ambao kuwa wanazihesabu siku hizi kwa idadi moja, hiyo imepita, mbili imepita, tatu. Ndugu yangu Muislamu, usihesabu siku kupita, bali hesabu Ramadhani ngapi zimekupita na kipi ambacho kuwa umekifanya katika kheri. Kupita kwa Ramadhani siyo shani, kwani Mwenyezi Mungu mwenyewe kashasema katika kitabu chake, ayyaman ma'dudat, ni siku chache kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi walau alimtum ma fi fadli Ramadhan latamannaytum an yakuna sana. Mtume anasema, man sama Ramadhan, yule ambaye kuwa mwenye kufunga Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani, kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutarajia kwamba atalipwa kile ambacho kuwa anakifanya, basi Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi mtu huyu atafutiwa dhambi zake zile ambazo kuwa amezitanguliza. Mtume anaendelea kusema walau alimtum ma fi fadli Ramadhan, na leti ende kuwa ingelikuwa mnajua fadhila zilizomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, latamannaitum an yakuna sana, basi mngelitamani iwe ni mwaka mzima. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani kama tunavyojua zinapita hizo, kipi ambacho kuwa umekitanguliza? Na kama tulivyosema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao kuwa umeteremshwa ndani yake Qur'an. Tusomeni Qur'an, tukithirisheni kusoma Qur'ani katika mwezi huu ili tuzipate zile baraka na fadhila zilizomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wapo ambao kuwa inaanza Ramadhani mpaka inamaliza, basi hawajakamata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, huu ni msiba. Tusomeni Qur'an, tufanyeni kheri zote zinazostahiki kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili tupate yale malipo yanayostahiki katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Insha Allah atawaqafuna wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.